Walipiga mara tatu Kindiki akipita. Kwa nini? Na tunajua Kindiki ndiye alipita. Kwa nini Ruto kama anapenda demokrasia, kwa nini aliacha ile kura ya mwananchi akachagua Gachagua?
Haya. Nataka kumalizia. Najibu hiyo swali pamoja. Unajua kitu ya kwanza, juu nimeanza kusikia mwingine akisema hao ni watu wa Mulembe wanapigana. So sijibu hiyo swali yako. Hiyo imeisha. Mimi nataka kuambia kwa hiyo mnapenda kusumbua bana. So mimi nataka kuambia tuongelee mambo ya Kirwa. Naongelea mambo ya Kirwa alafu niende. Kirwa, ukiangalia Kirwa na nyinyi mnajua politics za Rift Valley venye zinakaa. There's no way mnaweza kuniambia Kirwa amekuja personally kama Kirwa. Hajakuja na mtu yoyote hapo nyuma, Mnandi. So na ndio nataka kuambia, kama mumesikia amesema hivyo, na kwa nini mnasema kama Kirwa ameleta impact kwa nini? Impact gani? Kwani mlienda shule gani?
Hiyo ni impact.
Hii ni shule gani mlienda? Impact kumaanisha mtu anakuja na watu. Si tumewaambia mkuwe tayari, ile kitu tunawaomba msijaribu kusema kura imeibwa tena. Tunajua Ruto anachukua kitu asubuhi na mapema. Na tunachukua tunamwambia.
Solomoni, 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 sio impact, ni impact.
Okay.
Wewe sio impact bwana, impact ni Kiluya. Ati impact.
Kuna maneno nilikuwa nataka kuongea hii story ya kutumia poverty kwa hawa watu wa siasa. Ukiangalia hapa tukisimama hapa, what is mask? Ukiangalia hapa mzuri unaweza pata watu wa Western Nyanza ndio wamejaa hapa. Hebu uliuliza hata ukisimama hapa, mbona watu wa Western Nyanza ndio wamejaa hapa? Ukiangalia Wakale na Wakikuyu, these people wamekuwa kwa power. Na wakikuwa kwa power, utapata kama vijana yao hawako hapa. Juu already walikuwa empowered long time ago. Ukienda kwa Wakale unapata kama Moi alikuwa ameform hata government ile wakita kama GSU kwa empower watu yao. Sisi watu wa Western Nyanza tumejaa hapa because hatujakuwa empowered. That is why every time and then unaweza pata kama kuna demo unapata sisi ndio wala tunajaa. So this time tunaomba na tunajua the fifth president Raila Odinga akikuwa atakuwa empower watu wa Nyanza Western so that hatutakuwa na hiyo style ya umaskini tuko naye hapa.
Kunywa uji na ulipe.
That is one.
Oya, toka mbele ya TV bro.
Ameraise a very serious concern na nina swali kwake. Umesema vizuri hao watu wamekuwa empowered, ndio maana tuwaoni hapa kwa wingi. Wakati mlipewa nusu mkati, Bwana Odinga,
Wewe ngoja ngoja.
Wakati kwa serikali ya Kibaki Wajaluo walikuwa ndani, Bwana Odinga alikuwa na wabunge na nusu mkati. Hiyo ni power kubwa sana. Kwa nini hakutumia hiyo kuempower watu wa Nyanza?
Oh, kwa nini hakutumia hiyo wakati ule?
Wakati hiyo nusu mkate unasema The president alikuwa empowered, ndiye alikuwa William Kindiki. There is one thing I want to tell you, young man. There is one thing I want to tell you, young man. These are the example I want to give you ndio ujue watu wa Western Nyanza wako empowered. Just for example, kama ukijua sisi watu wa Western Nyanza tulikuwa tunatoa sukari. Na hiyo sukari, factory ya sukari ilikuwa hapa Kabete. Wakati imetolewa imeletwa huko imeletwa wakati imetolewa huko imeletwa Kabete. Imeempowered watu gani? Secondly, ikitoa factory ya samaki huko upeleke hapa Central. Umesaidia watu wa Central ama umesaidia watu wa Western Nyanza?
Sawa sawa.
There's something out of order. And Mr. Speaker, I want to be on record. And in as much as I'm agreeing with whatever he's saying, he's out of order, Mr. Speaker. By saying that Raila Amolo Odinga will become the fifth president of Kenya and his sole function will be empowering Luos and Luhyas is unfortunate statement and should be condemned with the strongest term possible. Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga stand for equity from coast to western, from Rift Valley to northeastern. Therefore, Mr. Speaker, such sentiment, someone purporting that is talking on behalf of Raila Amolo Odinga shall not be allowed in this bunge henceforth. And I'm very categorical, and he must apologize. And yes, he must apologize because that is not thinking from Amolo. Yeah, that is malice. Yes, yes.
I want to tell this young man, nataka nimjibu. I cannot apologize for that. I cannot apologize for that. No, I cannot. I cannot apologize for that. Wewe wacha. I cannot apologize for that. No.
Apologize first.
I cannot apologize. I cannot.
If you cannot apologize, then you will not talk here.
I have to talk here.
Hey, kama mbaya mbaya. Hawezi ongea hapa huyu jamaa. Apologize. Ala, hautaharibia baba kura hapa.
I cannot apologize. No, I cannot apologize. No, I cannot apologize. I cannot apologize.
Huyu jamaa ongei hapa huyu jamaa.
I cannot apologize.
Wewe peana microphone. Peana kibuyu. Hautaharibu kura ya baba hapa. Wewe
Siwezi apologize.
kama mbaya mbaya. Hautaharibia baba kura kwa TV. Kwenda huko. Hakuna kuongea basi. Kama mbaya ikuwe mbaya, wewe zima tinga mandazi wewe. Wewe kwenda huko. Hakuna. Apologize first. Ala, you must apologize.
Control your people.
Withdraw your statement. Ala, huwezi haribia Raila kura kwa TV. Wewe vipi wewe? Apologize. Raila sio Waluhya na Wajaluo peke yao. Raila ni wa kabila zote, ala. Raila sio Waluhya na Wajaluo. Ala, Raila ni wa kabila zote, ni wa Kikuyu sasa. Ala, kama mbaya iko mbaya. Withdraw your statement. Hiyo ni kujipima akili bwana, ala.
Siwezi apologize. No, siwezi.
Hakuna. Kama hawezi apologize aingie. Tambaa huko.
Apologize kwa nini? Apologize kwa nini?
Achilia, achilia sawa. Sawa. Nitakupatia nafasi tena. Sawa, nitakupatia tena. Tulia pale.
Unasumbua watu hapa. Hakuna. Withdraw your statement. Ala.
Sam, si hata niongee basi.
Wewe angalau utaongea.
Eh? Asante sana Spika.
Na wewe ni nini? Na wewe ni nini? Na wewe ni Acholi. Rudi rudi Uganda. Ala.
Rudi Uganda wewe, wewe ni Acholi, rudi Uganda. Enda Uganda, wewe ni Acholi, ala. Hauna ID ya Kenya kwanza. Hautaharibia Raila kura tukikuona.
Oh, asante sana Speaker.
Tulia, tulia. Haya, sawa. Sikia, sikia matusi.
Asante sana Speaker. Watu,
Haya, tulia.
asante sana Speaker. Asante sana Speaker. Na Speaker,
Mnaharibia baba, mnaharibia baba.
Speaker,
Ona. Sikiza. Wewe. Wewe kama hamtasikiza nitafunga bunge tu saa hii. Sawa? Kama mmechoka mseme.
asante sana Speaker. Speaker, sisi kama watu wa Azimio tunajua ile kitu tunafanya na tunajua pahali penye tunatoka na tunajua pahali penye tunaenda. Na sisi nataka kuambia Ikolomani, Raila Amolo Odinga ndiye alichagua Martha Karua kama deputy wake. Uhuru alichagua Ruto kama deputy wake. So huwezi force Raila achague mtu mwenye Uhuru anataka. Uhuru alichagua na tunajua alikuwa Uhuru Ruto. Sasa wewe unataka kutuambia tena Raila alichagua wake na huwezi tupanga. Nyinyi kama mnapangwa wa Kenya Kwanza, sisi huko hatuwezi pangwa. Na Mr. Speaker, nimekuwa kwa ground Western, tumepiga kampeni mzuri sana ya Western ya Azimio, na mumeona vile ground iko, na sijui 70% mtatoa wapi. Na Mr. Speaker, huanga mimi nasema always Kenya tuko na shida nne. Shida ya kwanza ni umaskini, shida ya pili ni ujinga, shida ya tatu ni magonjwa, shida ya nne ni William Samoei Ruto. Hiyo ndio shida ya nne. Na hizi shida zingine tatu,
Wewe mzee bado hujaweka meno na unapiga piga.
hizi shida zingine tatu,
Wewe wacha uibunya maza huko bro. Ni nini? Mzae utazima tinga ama nikubebe?
pigia tu Raila Amolo Odinga kura, atazitengeneza. Mr. Speaker, nikirudi hapo hapo kwa especially watu wa Ikolomani,
Hautasumbua watu hapo bana. Ala.
tumetembea hizo area zote, nimekuja kugundua watu wa Ikolomani ni watu wawili tu hapo wanapiga kelele, na ni Speaker, Mr. Speaker ni mmoja wao, ni huyu mwalimu mwenye ako nyuma yako, ni kelele tu hapa. But watu wa Ikolomani wako nyuma ya baba 100%. 100% wako nyuma ya baba.
Msipatie mle.
Na vile tunasema, ukiangalia watu wenye wako nyuma ya baba ni watu wenye wanajua nini maana ya maendeleo.
Makofi.
Lakini hawa watu wenye wako nyuma ya Ruto ni watu wenye wanajua nini maana ya wizi, nini maana ya ukora.
Wewe aspirant wako aliapa.
Ni ukora,
Wewe ni mtu wa UDA.
ni ukora na utapeli ndio wako tu nayo. Ukiangalia mambo yenye Wetangula amefanya leo, sio ni utapeli? Broker. Na Mr. Speaker, mimi ile kitu naambia tu watu, especially kama wewe ni voter wa Embakasi East, enda kwa nyumba ukijua Chaguo lako la kwanza ni Baba Raila Amolo Odinga. Chaguo yako ya pili ni Igathe.
Wewe ni Mluya mwerevu kama mimi.
Chaguo yako ya tatu ni Senator Edwin Sifuna. Mimi upande wa mama sipigangi kura huko. Chaguo lako la tano ni Mheshimiwa Babu Owino. Chaguo lako la mwisho hapa chini ni Mheshimiwa Magoba. Hiyo ndio lineup. Hii lineup ingine imebaki ni takataka.
Kwenda huko unafanya uji ya nini?
It is Uhuru and Ruto creating, hiyo ni yao bwana. Sisi in the last, Mr. Speaker, kusema tu kweli, in the last two election, Mr. Speaker, in the last two election, hii Kenya hakuna kabila iliamuka kupigana na kabila ingine. Polisi ndio walikuwa wanaua watu. Lakini zile election zingine kuna kabila zilikuwa zinaamuka zinaua watu. Na nimekuja kugundua ni kabila mbili. Na the moment waliungana pamoja 2013, 2017, hakuna kabila ilitoka nje kuua kabila ingine. Polisi ndio walikuwa wanaua watu. So sisi tunaomba hizo kabila mbili. Nyinyi ndio shida hii Kenya. Nyinyi ndio mnaleta ukabila hii Kenya. Sisi tunaomba to maintain peace hii nchi. Na kama ku maintain peace, hizo kabila mbili ziache uchochezi. Zikiacha hii nchi itaenda mbele. Asante sana Mr. Speaker.
Aya, sawa sawa. Thank you. Aya, tumefika mida saa 12. Wewe saa 12 dakika ni 3. Maswali hapana. Sawa. Ndio atumie taka zake vizuri. Haya.
Asante, asante, asante sana Mr. Speaker. Number one, mwenzangu mwenye ametoka hapa, mimi namwambia hii kelele utapiga mpaka past tarehe 9. Hii lineup unajaribu kutupangia hapa, hii ni lineup yako. Sisi tuko na lineup yetu ya UDA, tuko na lineup yetu. Hii kutupangia hapa mambo ya lineup, utaenda na hiyo lineup yako utapiga kelele mpaka tarehe 10 mwezi wa 8. Wacha niseme hivi.
Unapatia mlevi mic.
Wacha, wewe ndio mlevi. Wacha niseme hivi. Tulikunywa na wewe.
Wewe speaker bana.
Watu kwanza, before niende kwa mada niseme watu wa Kenya kwanza. Ruto amefanya campaign kuanzia 2018 up to date. Campaign ya kutafuta kura ya urais. Saa hii Mheshimiwa William Ruto anafanya kitu ambacho inaitwa County Economical Forums. Anachukua maoni ya kila county ili apelekee economists ambao wameketi chini washughulikie counties. Akishamalizana na counties zote 47, William Ruto anaenda kusafisha ile uchafu Raila Odinga anapakapaka kule nje. Akishamaliza kusafisha ile uchafu yenye Raila Odinga wanapakapaka, mnaona kuna uchafu na pakwa pakwa. Tutaenda kwa uchaguzi tarehe 8. Tarehe 11 ikifika, William Ruto will be declared the winner. You like it or not. Wale wa kwenda kotini wataenda, lakini msiende kusumbua mama. Itabidi mzoee. Wacha nizungumzie hii mambo ya Kipruto Arap Kirwa. Mimi nimejua Kipruto Arap Kirwa alikuanga UDA wakati ametoka. Mimi sikuwa na feel kwamba Kipruto Arap Kirwa anakuanga UDA.
Karibu kwenye mvutano wa kisiasa.
Time yangu nimeomba.
3, 4 zilizopita na mimi nilimpatia
Walipiga mara tatu Kindiki akipita.
Time yangu nimeomba.
Been seen anywhere campaigning
3, 4 zilizopita na mimi
For granting me this opportunity to discuss
Mwache pressure.
Walipiga mara tatu.
Or in any
Kwa nini?
Karibu kwenye mvutano wa kisiasa. Mvutano wa kisiasa ni kipindi ambacho kinakujia kwako kukupatia mtazamo mpya wa jinsi Wakenya wamejua kwamba ndio tutakwaruzana kisiasa, lakini pia ni maisha.
Yeah? There were three principles. We nyamaza bwana.
Karibu kwenye mvutano wa kisiasa.
Time yangu nimeomba.
3, 4 zilizopita. Na mimi nilimpatia
Alipiga mara tatu Kindiki akipita. Kwa nini
Time yangu nimeomba.
Been seen anywhere campaigning
3, 4 zilizopita. Na mimi
For granting me this opportunity to discuss.
Mwache pressure.
Alipiga mara tatu.
Or in any
Kwa nini?
Karibu kwenye mvutano wa kisiasa. Mvutano wa kisiasa ni kipindi ambacho kinakujia kwako kukupatia mtazamo mpya wa jinsi Wakenya wamejua kwamba ndio tutakwaruzana kisiasa, lakini pia ni maisha.
Yeah? There were three principles. We nyamaza bwana.
Mr. Kolomani. Haya, sawa. Swali yangu ni hivi. Wewe unasema ati choice ya Uhuru ilikuwa Peter Kenneth, si Martha Karua. Wewe umepata hiyo information wapi? Utupatie hiyo source pale ulipata Uhuru aingie na Raila kwa sababu hiyo choice yake. Hiyo source pale ulitoa.
Haya. Before Raila achague running mate, mumekuwa mkiona venye kampeni inatembea. Mulikuwa mnaona Peter Kenneth akiwa kwa msafara. Ngoja, kampeni ya presidential ilianza. Ilianza kitambo. Haya. Ngoja sijamaliza swali.
Nataka ni inform Kolomani yule amepotea. Amesema ya kwamba, sikia, Ikolomani amesema ati choice ya Uhuru Kenyatta ilikuwa Peter Kenneth. Uhuru Kenyatta alikuwa anataka Peter Kenneth. Nataka niwaulize kama wa UDA. Tunaona wakati walienda kuchagua flag nini running mate wao.